Gondwana Land. Ifahamu maana ya neno Gondwana, ingawa vitabu na wengi wanaita Gondwana Land kwa vitendo. Kwa kifupi, Gondwana Land ni kipindi cha miaka milioni 500 iliyopita ambapo ardhi ya dunia ilipoungana na kuunda bara moja kubwa likitenganisha maji na ardhi. Umeshawahi itazama ramani ya dunia kwa ukaribu? Kama bado, basi ninakushauri fanya hivyo. Wakati unaitazama ramani, litazame bara la Afrika kwa umakini. Kwa upande wote wa kushoto au magharibi ina muonekano ambao ukilichukua bara la Amerika yote, yaani kusini na kaskazini, na kupachika bara hilo, linaungana na kuunda ardhi moja. Ukifanya hivyo utaona ardhi ya Brazil imezungukwa na Ivory Coast, Ghana, Nigeria, Cameroon, Gabon, Angola na Namibia. Na wakati Argentina iliyoko chini ya Brazil inakwenda kukutana na South Africa. Na tena ukichukua Australia inakwenda kuungana na Indonesia. Bara la Antarctica litaingia na kugusana na Mozambiki, Sri Lanka, India, kisha Australia kwa upande wa mashariki. Kwa upande wa mashariki ya Tanzania, Madagascar itakuwa inasogezwa na kuigusa pwani yetu, huku India ikiwa imejigusa na Madagascar. Kenya na Somalia pia zinakuwa zimegusana na Madagascar. Yemen itaungana na Somalia, huku upande wa mashariki wa Sudan na Egypt zitaungana na Saudi Arabia. Na ndiyo maana Sudani Kaskazini ina Waarabu wa Saudi Arabia. Hii pia ipo Egypt ambapo kuna Waarabu hawa. Huu ni mtazamo wangu tu. Libya itaungana na Uturuki, Uhispania itakaa kwa nchi za Morocco na Libya kuingia Ulaya. Ingawa maelfu kwa malaki ya Waafrika hao huzama na kufa kabisa baharini wakijaribu kuingia Ulaya kupitia Hispania. Pia Canada zitaungana na Marekani kuigusa Morocco, Mauritania na Senegal. Nadhani ndiyo maana mwanamuziki Akon wa Senegal yupo Marekani kwa sasa akiandama vitu kwenye muziki na nishati ya umeme kwa bara la Afrika kama ndoto zake zisemavyo. Na hiyo ndiyo maana ya Gondwana Land. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Nia ni Maarifa.